Mchizi ameoa mwanamke kutoka kijijini. Sasa bidada mambo ya tauni ndo hayajui kabisa yani, kiasi kwamba kila siku anayakoroga tu. Leo ameenda zake chooni, kashusha kimba, after hapo hajafashi wala nini, akatoka. Sasa mwamba ametoka kazini, anaingia chumbani huku kuna harufu kama yote. Kwenda kutazama, bidada ameshusha kimba, hafu hajafashi wala nini. Mchizi akamezea. Leo yuko chumbani amelala, bidada huyu hapa na watu wa ngoma, yani wale watu wa ngoma za asili wanapiga ngoma kama zote. Mshikaji kuuliza, bidada anamwambia kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa, hivyo nimekusurprise baby wangu. Mchizi akashangaa kweli kweli, yani surprise gani za kishamba namna hii? Basi bidada akamchukua akamleta mchizi mpaka sebleni hapa. Kufika hapa, keki aliyoandaliwa ni ugali, umesongwa ugali pale, ukawekwa kiwato juu, ukawekwa na mishumaa, mchizi akatea ugali pale. Yani hiki kitu kilimkera mshikaji kweli kweli, yani maana aliona bidada anamdhalilisha. Sasa haiwezekani ugali ndo uwa keki kwake. Hichi kitu kilimkera zaidi na zaidi. Unajua ni nini mshikaji alikifanya? Tazama mwanzo mpaka mwisho ili ujue ni nini kilichotokea ndani ya mzigo. Sasa kabla tujaendelea, nipende kukukumbusha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatembea chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Bofya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kazi kali pale tunapoziachia. Picha letu linaanza siku ya leo, tunakutana na binadamu mmoja anaitwa Uju. Uju bana alikuwa anamuita mlinzi hapa ili awafungulie wageni wake. Walipoingia jamaa, tunaona ni wapiga ngoma wale, ngoma fulani hivi za asili. Sasa huyu bidada leo anataka kumfanyia surprise mume wake, maana leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mume wake. Japokuwa mume wake alikuwa hakumbuki chochote kile. Basi akawachukua wapiga ngoma akaja nao mpaka huku chumbani. Mume wake ndo huyo hapa alikuwa amelala. Basi hizi kelele zikawa zimemkurupusha pale. Sasa mshikaji ikabidi kuuliza ni nini kinaendelea humu ndani. Hawa washikaji wakawa wanaendelea kupiga ngoma tu. Mwambe ikabidi kuwanyamazisha, hebu tulieni, tulieni basi, nini kinaendelea humu ndani? Dada akamwambia kwamba mume wangu, sikiza nikwambie kitu, leo ni happy birthday yako, hivyo lazima tuenjoy siku ya kuzaliwa kwako. DJ weka vitu kwanza tule lumba hapo. Basi DJ naye akagonga pale vitu, yani si unajua tena ngoma za asili zinavyo vibe na kubamba kinoma noma. Security pale akana ya mwaga tu, bidada sasa ndo akavunja rekodi, akayamwaga mauno, anapanda mpaka kitandani pale, yeye anayatikisa tu. Basi baada ya kuenjoy mziki, wakawa wamekuja moja kwa moja mpaka sebleni hapa. Mchizi alivyoletwa hapa akaambiwa kwamba mume wangu, nimekuandalia bonge moja ya keki, umeiona? Mchizi kutazama hii keki yenyewe ni ugali bana, yani ugali umeungwa ungwa pale, umewekewa vimishumaa, afu ndo anaambiwa keki. Da, mchizi kabidi tu kutulia pale, maana huyu bidada amekulia kijijini na amemuoa tu majuzi hapa, hivyo vitu anapomfanyia yeye mwenyewe vinamsikitisha kweli kweli, yani hata kama ni ushamba wa huyu wa kwake umezidi kweli kweli. Basi akana kata matonge pale, anamlisha mchizi, anamwambia ndo keki yako babangu, kula enjoy. Yani mchizi bana anashindwa hata aseme nini pale. Wakati huo anaambia watu, jamani shangilieni bana, babi wangu leo ndo siku yake ya kuzaliwa. E bana, yani humu ndani palibamba kweli kweli yani. Mida baadaye baadaye wakiwa wamelala hapa, bidada anamtikisia mume wake tu maoo pale, anamwambia yani unajua tena, yani leo ni siku nzuri, yani mimi masaa yote nahisi kama kiuno changu kinatamani kucheza cheza, yani kunyongwa nyongwa hivi, baby nakupenda wewe basi tu yani. Lakini mchizi hivi vitu vinamsikitisha kweli kweli yani, ila hana namna, inabidi kukubaliana na yote, sababu ndo chaguo lake na ndo mke wake kwa sasa. Huyu mshikaji anaitwa Sel. Basi siku iliyofuata asubuhi na mapema, mchizi akiwa zake kazini hapa, kuna rafiki yake hapa pia wanafanya naye kazi pamoja. Basi mchizi akawa amemuita na kumwelezea juu ya kila kitu ambacho alifanyiwa jana na mke wake. Rafiki yake alimcheka kweli kweli yani. Mchizi akamwambia kwamba lakini simshangai, yote kwa yote najua ni sababu ametokea kijijini, pengine ndio maana anakuwa na tabia za namna hii hapa. Basi rafiki yake akamwambia hamna namna, inakubidi ukae naye chini umfundishe mradi tu asikuaibishe rafiki yangu. Basi mchizi akawa amemuelewa rafiki yake. Mida baadaye baadaye mchizi amerudi nyumbani, anakuta bidada kajaza washikaji kama wote ndani humu. Yaani hawa ni wauni wa kitaa hapa na ni wauni kinoma noma yani ni vibaka. Dakika sifuri washakuchapa, unabaki unalia tu. Sasa mchizi akashangaa, hawa wauni hawa imekuwaje wamekuja ndani kwangu? Alafu wana enjoy pale, yani bidada anawapa vibe kama lote. Sasa mshikaji ikabidi kuuliza kuna nini kinaendelea humu ndani? Dada akamwambia kwamba nimewakusanya wanamtaa vijana wenye nguvu ili waje tuenjoy kwa pamoja siku ya kuzaliwa kwako. Mshikaji akashangaa, hivi mwanamke ana akili gani huyu? Basi ikabidi kumchukua na kumleta pembeni huku. Sasa mchizi alivyomfikisha huku chumbani, ikabidi kumuuliza, hivi wewe una akili kweli? Yeye unaenda kukusanya machokolao mtaani unawaleta ndani kwangu? Dada akamwambia, mume wangu, Nimewaleta hao vijana ili tuenjoy kwa pamoja. Si unajua tena ni sikukuu ya kuzaliwa kwako, hivyo bado tunaendelea kuiendeleza na nini pale, yani ni vibe kama lote eh? Au unaonaje mume wangu? Oyo oyo oyo. Sasa akamwambia kimya, nyamaza. Hivi unajielewa tukisema? Bidada kwani anaelewa, ndo kwanza anaona kama mchizi anamzingua tu bana. Baada ya kuzungumza na mchizi akarudi sebleni huko. Alivyorudi akakuta wauni nao pale na nini pale, ni full vibe. Bidada akaongezea vibe. Oyo oyo oyo, yaani nakwambia ni leo lazima tule lumba mpaka kieleweke, au sio wanangu? Wachizi naye ye ni mpaka kieleweke, yaani humo ndani leo tutasherehekea mpaka kieleweke. Sasa huyu rafiki yake na mchizi akawa anashangaa tu hichi kinachoendelea, na akawa anashangaa kuona akili za mke wa rafiki yake na matendo anayoyafanya. Hakuwa na cha kusema, ilimbidi akae kimya tu. Akiwa anaendelea na vibe kama lote, Siri akaja akamwambia, sikilizeni niwaambie kitu nyie vijana, naombeni muondoke haraka iwezekanavyo ndani kwangu. Sasa washikaji wakamaindi, ah bro, kwani unatufukuza bana? Tumekuja kwa ajili ya sherehe yako. Chiza akamwambia, sikilizeni niwaambie kitu, na hapa dakika mbili tu, tokeni ndani kwangu, sitaki chochote kile kukisikia kutoka kwenu. Mambo ya sherehe na nini miache kama yalivyo, nachotaka tokeni ndani kwangu. Basi hao wauni ikabidi tu wajisepe zao, lakini wakawa na maindi kinoma noma yani, na bidada naye likali imemshuka pale. Sasa mchizi ikabidi kumwambia, hivyo uko sawa eh? Au unafikiri ninachokuambia mimi nakosea? Hawa ni wauni tu wa mtaani, unawachukua unawaleta ndani kwetu. Hivi unawajua vizuri hawa? Kuna siku utakuja kuibiwa humu ndani, hautakaa uamini kabisa yani. Sio watu wazuri wa kuwaingiza ndani. Umenielewa? Na siku nyingine usije ukarudia tena kufanya hicho kitu. Basi bidada akaonyesha kumuelewa mshikaji, lakini moyoni kashukia kinoma noma yani, maana mwamba kamharibia pati yake. Sasa siku iliyofuata mchizi alikuwa anakula hapa mezani, pisi ikamfuata ikamwambia kwamba nikwambie kitu mume wangu, nataka ule fasta fasta na nini pale, maana nakuhitaji tena chumbani, so unajua tena nimekumisi. Sasa mchizi akaona kama anamkera hivi, akamwambia hebu acha kwanza nile. Dada akamwambia hapana, nimekumisi sana, nataka ule haraka haraka, au kama vipi twende basi kwanza tukamalizane chumbani, hapo utarudi tu malizie chakula chako. Mchizi akamwambia acha kunisumbua basi nile. Bidada kwani anaelewa, ndo kwanza anamsogelea pale anataka kumpiga busu. Mchizi harufu ya mdomo ikamkila zaidi. Akamwambia kaa mbali bana, mdomo wako wenyewe unanuka. Yaani wewe sijui ukoje, unashindwa hata kuswaki kweli. Dada akajisikia vibaya kweli kweli kuambiwa hivyo, lakini mchizi ndo kavurugwa kweli kweli yani, maana mambo haya yeye hajayazoea kabisa yani. Sasa leo bana, asubuhi na mapema, mchizi akiwa zake ofisini hapa, mara ghafla akaja rafiki yake akamwambia kwamba ebana, mke wako tayari mashetani yake ashaamka, amekuja kukiamsha huko ofisini, hebu wahi huko kwa jahazi. Basi mshikaji kabidi kutoka chapu na kuja huko, akamkuta amemkuida pale secretary na nini, anamletea vibe kama lote, anamwambia kwamba anataka kumchukulia mume wake. Basi mchizi kabidi kumtoa pale na kumleta mpaka ofisini kwake huku. Walipofika huku, mchizi akamaindi kweli kweli na kumwambia kwamba kwa nini anakuwa na tabia za ajabu ajabu, kila wakati anataka kumdhalilisha tu na kumwaibisha. Basi bidada kwani anaelewa, ndo kwanza kabanwa na haja ndogo pale, akamwambia mchizi kwamba nimebanwa, naomba unielekeze choo ilipo. Mchizi akawa anashindwa kumuelewa, akawa na mind tu na kumwambia kwamba asirudie tena kuja ofisini kwake na kuleta mambo ya kijinga na ya kipumbavu. Dada alivyoona mchizi ashindwa kumuelekeza choo ilipo, ikabidi kutoka mwenyewe na kuja kutafuta choo ilipo. Sasa leo akiwa anatoka zao kazini hapa, mchizi akawa anamwambia rafiki yake kwamba yani huyu mwanamke amemchosha kweli kweli yani, maana mara kibao sana amekuwa ni mtu wa kumdhalilisha na ana matendo ya ajabu sana, vitu ambavyo ye mwenyewe vinamshangaza. Kuna wakati yuko bize na kazi, yeye anaforce wafanye vitu ambavyo yeye hahitaji kabisa kuvifanya kwa wakati huo. Hivyo hichi kitu kinamnyima raha na kinamfanya ajute kabisa kumuoa huyu mwanamke. Rafiki yake akamwambia usijali, pambana naye tu mwanangu, ndoa ubavu wako huyo, pambana naye, naamini ipo siku atakuelewa na atakaa sawa tu. Sasa leo akiwa chumbani hapa, kabidada kanajibebisha tu kwa mshikaji, yani kanaonyesha kamemisi kinoma noma yani. Basi mwamba akamwambia kwamba kwa jinsi ninavyokuona hauko sawa kivile mke wangu. Sijamaanisha kwamba wewe ni mbaya, wewe ni mrembo kwelikweli yani, lakini natamani nizidi kukuona ukiwa mrembo zaidi na zaidi. Sikia nikwambie kitu, chukua hii pesa nenda ukafanye shopping, nataka ukanunue nguo kali, maana jioni kuna sehemu fulani hivi nataka twende. Basi baada hapo mchizi akawa amejisepea zake. Dada akafurahi kinoma noma yani. Mida baadaye mchizi amesharejea nyumbani, kajiandaa zake pale na nini, anataka watoke zao out pale. Sasa anamsubiri bibi wake, mwanamke anakuja, amevaa kinyumbani nyumbani kabisa, yani kibushi, yani kavaa mavazi fulani hivi ya sherehe za tohara na nini pale. Sasa akamwambia, we vipi? Mbona umevaa hivyo? Yaani pesa niliyokupatia umepeleka wapi?
Bidada akamwambia kwamba samahani mume wangu, ile pesa ulionipatia niliituma nyumbani, maana nyumba ya baba ilikuwa inavuja kweli kweli yani. Hivyo ilinibidi nitume hiyo pesa wafanyie ukarabati ile nyumba. Chizi akamwambia kwamba lakini nilikupa pesa ili ukanunue mavazi na sio kutuma nyumbani kwenu. Basi anyway, hakuna shida. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna sehemu fulani hivi nzuri nataka twende, lakini ulivovaa hakuna noma, twende hivyo hivyo, maana pesa si umetuma kwenu, twende hivyo hivyo ulivyovaa. Kwani bidada anaona noma kwake, yani ndo kwanza anaona amependeza. Basi wakatoka wakaja mpaka kwenye huu mgahawa hapa. Walipofika wahudumu wakaja, basi kabidi kumuuliza bidada kwamba anahitaji nini ili wamletee. Bidada akamwambia mhudumu kwamba mimi nachotaka, nataka ugali fulani wa udaga pamoja na mlenda, hivyo ndo vitu tunavyovitaka. Basi hichi kitu kama vile kimemdhalilisha mshikaji kweli kweli yani, maana alitegemea bidada anaweza akaagiza chips kuku na nini, lakini mtoto wa watu kazoea vitu fulani hivi vya mtelezo mtelezo hivi, kila ndo anaenjoy mwenyewe. Sasa leo bidada fulani hivi ana night, mchizi akiwa chumbani huku, kabidi kupiga simu nyumbani kwao na kulalamika kwa wazazi wake. Akamwambia kwamba huyu mwanamke mlionichagulia hakika ananidhalilisha kweli kweli yani. Jamani, hichi kitu mlichonifanyia sio kizuri kabisa yani. Na ndio maana mimi nilikataa masuala ya kuchaguliwa mke. Nilitaka nichague mke sahihi, lakini ona mtu mlioniletea sasa. Kila siku ni mtu wa kunidhalilisha na kuniaibisha. Kumekucha asubuhi, tunaona bidada akiwa zake nje hapa. Ameweka kiredio, kafungulia mziki kama wote, anakata mauno tu. Sasa mlinzi akawa anaenjoy kweli kweli yani. Ikabidi kumsogelea pale na kumwambia, madamu, madamu uko vizuri. Bidada akisikia hivyo ndo anaongeza madoido pale na nini, anaweka vitu kichwani, anatikisa tu maoo. Yani mlinzi ndo anadata tu, yani anashindwa ni nini afanye, maana ni mali ya bosi bana. Sasa leo mchizi akiwa zake ofisini hapa tena yupo na wageni wanazungumza issue fulani za kibiashara. Mara ghafla mke wake akaingia hapa. Baby samani, najua nimechelewa, ila nimekuandalia ugali fulani hivi wa muogo, yani ugali mzuri kweli kweli yani, na nimekuwekea na mgagani, yani nimeweka na vikaranga karanga fulani, najua tu utaenjoy baba yangu, si ndio eh? Ila nimechelewesha chakula cha mchana, ila usijali, si ndio baba eh? Basi mchizi akahisi kama anadhalilika tu, yani akashindwa afanye nini pale, maana mbele ya wageni mke wake ndo anakuja, ajui nini wala nini, ajui yupo kazini wala nini, yani anavuruga tu vikao. Basi mchizi kabidi kumwambia, asante mke wangu, ila nikwambie kitu, hapa nipo kazini, hivyo nikuombe uende nyumbani tu, sawa mama yangu, tutazungumza vitu vingine huko huko nyumbani. Dada akamwambia, okay sawa babangu, usichelewe kurudi maana nimekumisi sana yani, nataka ukija ule afu ndo utakula. Basi mchizi akamwambia, okay sawa sawa, nenda nenda mama yangu eh. Basi bidada ikabidi kujisepea zake. Siku iliyofuata bidada huyu alikuwa zake nyumbani hapa, mara ghafla akaja rafiki yake anaitwa Tina na amekuja na mabegi kabisa yani inamaanisha atakaa siku chache hapa nyumbani kwa bidada. Basi bidada akafurahi kweli kweli kumuona rafiki yake, akawa amemkaribisha nyumbani. Baada ya time kupita kidogo, mwamba naye huyu hapa akawa amerejea nyumbani. Alipofika basi bidada ikabidi kumtambulisha pale, akamwambia kwamba huyu ni rafiki yangu anaitwa Tina na atakaa hapa nyumbani kwetu siku mbili tatu, maana amekuja kututembelea. Basi mchizi akafurahi kweli kweli kumfahamu na akamkaribisha Tina akaribia hapa nyumbani kwake na ajihisi huru kabisa yani. Basi Tina akafurahi kweli kweli juu ya ukarimu wa mchizi kwa kumkaribisha vyema nyumbani kwake. Basi bana, maisha yakaendelea humu ndani. Leo akiwa zao jikoni hapa, hata Tina akawa anamshangaa rafiki yake, maana vyakula anavyovipika ni vyakula vya kijijini kabisa. Akamwambia, rafiki yangu, unampikia mume wako kweli kila siku ugali? Jamani, badilika basi. Siku moja moja unamwandalia hata vichips kuku na nini. Mtu ana pesa, lakini vyakula unavyomlisha utazani kapuku kweli rafiki yangu. Sasa bidada akamwambia kwamba lakini hichi ndio chakula ambacho tumekula tukiwa watoto na ndio chakula kilichotukuza. Sasa mimi nadhani ndio chakula cha msingi sana mume wangu kula. Hivyo usijali, mara moja moja nitakuwa nambadilishia, lakini hichi chakula lazima nihakikishe anakula kila siku ili aendelee kuwa na nguvu za kiume. Sijui umenielewa? Basi rafiki yake akabaki anamshangaa kweli kweli rafiki yake, maana anaona anakuelekea anazingua kinoma noma yani. Sasa mida baadaye baadaye mchizi alikuwa hapa sebleni anatazama movie na Tina hapa. Sasa akawa anafurahia kweli kweli hii movie. Bidada akawa amechoka, akawa anahitaji kulala. Akashuka kutoka gorofani akamfuata hapa sebleni, akamwambia mume wangu, mimi nimechoka sana, naomba tukapumzike basi, si unajua tena nimekumiss pia. Mchizi akamwambia, usijali, namalizia movie. Movie ni nzuri kweli kweli yani. Bidada ikabidi kutoka na kurudi chumbani. Akasubiria akaona kama mchizi haeleweki hivi.
Basi akawa analalamika tu pale. Hata hapo nini, usingizi ukamchukua hapa kwenye kiti. Amesinzia sinzia kidogo na nini, ila anakurupuka na akashtuka tena. Hivi nimelala kwenye kiti, mbona mume wangu mpaka sasa hivi hajaja? Basi ikabidi kunyanyuka na kuja hapa sebleni. Alipofika hapa sebleni, anakuta mume wake kalala hapa kwenye kochi. Tena cha ajabu zaidi, rafiki yake naye kalala kwenye kochi hapa hapa, miguu kamwekea mume wake. Hiki kitu kikamshtua kweli kweli bidada. Kwa hasira sana akaenda akanyanyua miguu ya rafiki yake akairusha pembeni, afu akamaindi. Akamwambia, Tina, unajielewa kweli? Unawezaje kumwekea miguu mume wangu? Unamtaka mume wangu si ndio eh? Yaani bidada alikiwasha kweli kweli yani. Basi Tina akamwambia hapana. Basi Tina akamwambia hapana, ni usingizi tu. Bidada akamwambia nyamaza, tena ukae kimya kabisa. Usingizi gani huo kumwekea mume wangu miguu? Hii inamaanisha wazi wazi unamtaka. Basi mchizi baada ya kuona humu ndani kumewaka, ikabidi kumbembeleza bidada. Bidada akamwambia, lakini ananikosea mume wangu. Mchizi akamwambia, sawa mke wangu, ni bahati mbaya tu imetokea. Movie tumeangalia sana, usingizi umetupitia, hivyo naomba unisamehe mimi mama yangu. Bidada akamwambia, sasa sikiza nikwambie kitu. Kulingana umeniuzi, nataka ufanye kitu kimoja. Mshikaji akamwambia, kitu gani? Niko tayari kufanya chochote kile unachokitaka. Nataka unibebe mgongoni na unipeleke mpaka chumbani. Mchizi akaona sio kesi, bora niokoe jahazi tu, nibebe mtoto wa kike nimpeleke chumbani. Maana huyu nikimwacha hapa sebuleni, huu moto ukiwaka hapa hautazimika sasa hivi. Kambeba bidada huyo akawa anasepa naye chumbani. Kipindi mchizi anapanda ngazi hapa, bidada ni mzito kweli kweli yani. Bidada akawa anajipiga kwenye tako wakati huo anamzomea rafiki yake kwamba hilo shenzi wewe, unataka kuniibia mume wangu, ona anavyonipenda, ananibeba mpaka chumbani. Kumekucha asubuhi, mchizi huyo hapa akawa anataka kusepa kwenda kazini, lakini pia amepatana na rafiki yake. Dada ikabidi kuuliza, nini tena? Mbona naona kama vile unataka kuondoka na Tina hapa nyumbani? Mchizi akamwambia kwamba kuanzia sasa hivi Tina atakuwa mfanyakazi wangu, maana aliniambia anahitaji kazi, hivyo nimeamua kumwajiri rafiki yako. Kwani kuna tatizo? Bidada akakubali tu kishingo upande kwamba hakuna tatizo lolote lile. Basi ikabidi kuondoka na kwenda zao ofisini. Sasa leo mchizi alikuwa anatoka na mke wake hapa, kuna vitu alikuwa anaenda kuemea. Tina naye ikabidi kuomba kuongozana nao pale. Bidada akamaindi kweli kweli yani. Inawezekana vipi? Sehemu naenda na mume wangu, wewe unataka uwepo. Basi mchizi akamkubalia Tina, akamwambia usijali, tunaweza tukaongozana pamoja. Basi bidada akamaindi kweli kweli yani. Wakiwa njiani hapa, mchizi akawa ameweka nyimbo zake za kizungu pale, bidada naye anazielewa Tina. Basi wakawa wana enjoy kweli kweli, wakawa wanafurahia kwa pamoja, wakawa wanazisikiliza zile nyimbo huku wanacheza. Bidada watu walikuwa wamekaa siti ya nyuma hapa, hiyo kitu ikamkera kweli kweli yani, na akaumia, akaona kabisa kuna kuelekea Tina anaenda kumnyang'anya furaha yake. Kwa hasira sana akabadili pale, akaweka magoma yake anayoyapenda. Basi akaanza kuenjoy yeye mwenyewe huku nyuma, hao wawili hapa mbele wakachukia kweli kweli yani, maana ni manyimbo ya kijijini, afu wenyewe hayakubali kinoma noma yani. Ila ndio hivyo tena, ikabidi wakaushie tu ili mwenzao pia enjoy. Mida baadaye baadaye wakiwa nyumbani hapa, mchizi yuko zake na Tina wako busy tu anacheza karata. Huyu akawa anaumia kweli kweli yani. Yaani Tina sasa hivi amenyang'anya kabisa nafasi yake. Kila mahali mume wake alipo, Tina yupo naye. Kila sehemu mume wake anapokwenda, Tina yupo. Hichi kitu kaka kinamkera kweli kweli, anatamani hata amfukuze kabisa rafiki yake humo ndani. Ila ndio hivyo tena, hana namna, inambidi akaushie tu. Sasa siku iliyofuata asubuhi na mapema, mchizi alikuwa anatoka zake mazoezi na Tina. Walipofika hapa nyumbani, wanakutana na begi la Tina mlangoni. Sasa bidada huyu akamwambia kwamba rafiki yangu, muda wa kukaa nyumbani kwangu umetosha, hivyo nakuomba uondoke. Mchizi akamwambia hivyo uko sawa kweli? Unamfukuza rafiki yako kisa nini? Bidada akamwambia, sikiza nikwambie kitu mume wangu, huyo ni rafiki yangu mimi, na mimi ndo nimeamua sitaki kumuona tena nyumbani kwangu. Mchizi akamwambia, sikiza nikwambie kitu, humu ndani Tina haondoki, labda uondoke wewe, maana wewe mwanamke ni pasua kichwa kweli kweli yani. Kila siku nakwambia ubadilike, hautaki kubadilika. Tabia zako zimekuwa ni za ajabu, umekuwa ni mchafu, yani umekuwa ni mtu wa kufanya vitu ovyo ovyo tu. Sikiliza nikwambie kitu, Tina humu ndani haondoki, labda uondoke wewe. Huyu alilia kwa uchungu sana, akamwambia mume wake kwamba ile analolifanya anamuonea kweli kweli yani, maana huyu ni rafiki yake yeye, na yeye ndo kasema aondoke, hivyo inabidi aondoke tu. Mchizi akamwambia hicho kitu hakiwezekani kabisa yani, wa kuondoka humu ndani ni wewe na sio Tina. Basi bidada alijikuta analia kwa uchungu kweli kweli yani. Basi mida baadaye baadaye bidada akiwa ameketi mezani hapa, chakula hata kipandi, akafikiria akaona kabisa hapa kuna kuelekea ndoa yake na kwenda kuvunjika. Basi siku iliyofuata ikabidi kutoka na kuja kwa ungo wake na mchizi, maana huyu mzee ndo alikuja kuleta posa nyumbani kwao. Bidada ikabidi kumwelezea mzee kila kitu kinachoendelea. Akamwambia kwamba mume wake amekuwa ni mtu wa kumdharau tu, na kumwambia kwamba ana tabia za kijijini na hataki kubadilika, na hiyo ndo sababu inayopelekea mume wake anamchukia kwa kiasi kikubwa yani. Basi mzee akacheka kweli kweli, akamwambia bidada kwamba sikiza nikwambie kitu, anachokuambia mume wako ni cha ukweli kabisa, inakubidi ubadilike. Kama unavyojua tena, yeye ni mtoto wa mjini, hivyo ukimletea pigo za kijijini unakuwa unazingua kweli kweli yani. Mimi nikuombe kitu, badilika ili umshawishi mume wako ili akupende zaidi na zaidi. Bila hivyo watoto wa mjini watamuiba na utamkosa kabisa. Sijui unanielewa? Basi bidada ikabidi kumuelewa pale mzee na kumwahidi kwamba atabadilika na kila kitu kitakuwa sawa kabisa yani. Kweli bana, siku iliyofuata mzee akawa amekuja kuonana na mshikaji hapa, akamwelezea kila kitu ambacho mke wake alimuelezea. Basi mchizi akamwambia kwamba mzee wangu, nimejitahidi kumbadilisha yule mwanamke lakini imekuwa ngumu kweli kweli yani, kiasi kwamba ananidhalilisha na kuniaibisha kila wakati. Mzee akamwambia, nikwambie kitu kijana wangu, mpe muda, naamini atabadilika na atakuwa sawa kabisa. Hivyo nikuombe kitu, usimfukuze, mpambanie kwa sababu ile ndo furaha yako kijana wangu. Sijui unanielewa? Unaweza ukamwacha yeye ukakutana na mwanamke mwingine akawa ni matatizo bora hata na yeye. Basi mchizi akabidi kumuelewa pale mzee wake na kumwahidi kwamba atamvumilia mpaka pale ambapo bidada atabadilika. Basi bana, mchizi baada ya kutoka pale, siku iliyofuata ikabidi kukaa chini hapa na Tina na kumwambia kwamba anamuomba amsaidie, maana anampenda kweli kweli mke wake. Hivyo angetamani amsaidie kitu kimoja tu, ambadilishe mke wake wala aonekane kama mwanamke fulani hivyo wa tauni. Amechoka kumuona kila siku akiwa na mazingira fulani ya kijijini kijijini, hayo maisha yamemkera na yamemchosha kweli kweli yani. Hivyo kwa kuwa yeye ni rafiki yake, angeomba tu ampambanie kwa hili. Basi Tina akamwambia kwamba jali kuhusu hilo, nitazungumza na Uju na naamini kila kitu kitaenda sawa. Nitapambana mpaka nihakikishe anaachana kabisa na zana za kijijini na kuhamia kitauni kitauni ili awe vizuri zaidi na awe kama ambavyo nataka. Basi mchizi akafurahi kweli kweli kusikia hivyo. Basi bana, mida baadaye baadaye bidada ikabidi kumfuata Uju na kumuelezea kila kitu. Akamwambia kwamba sikiza nikwambie kitu rafiki yangu, najua unanihisia vibaya na kunichukulia tofauti kabisa. Mimi na mume wako hakuna chochote kile kinachoendelea zaidi ya mtu na shemeji yake, lakini nimegundua mume wako anakupenda kweli kweli yani, ila wewe ndio unayezingua tu. Sikiliza nikwambie kitu, mume wako ni mtoto wa tauni bana, hebu jaribu kubadilika. Tazama, anatamani ya kuona ukiwa umependeza, una mavazi fulani hivi ambayo wanawake wengine wa tauni wapo nayo pia. Yaani anatamani ya kuone na wewe unavutia kama wanawake wengine, lakini wewe unazingua kila siku ni vitenge, magauni, yani haueleweki huko shagarabagara. Jaribu kuwa mwanamke sasa. Kuna wakati haunukii, yani wewe ni kunuka jasho tu. Badilika rafiki yangu, eh? Uende saluni, ung'alishe nywele, upige ka perfume fulani hivi, yani mume wako akikuona kila wakati atamani kukutazama. Sijui unanielewa? Na hata akisikia harufu yako basi atamani kusogeza pua yake na ainuse nguo yako na akuulize, baby, umepaka perfume gani leo? Lakini wewe kila wakati upo shagarabagara, unanuka nuka tu jasho lisiloeleweka. Badilika rafiki yangu, mume wako anakupenda kweli kweli yani. Basi bidada akaonyesha kumuelewa kweli kweli rafiki yake. Baada ya pale bidada ikabidi kutoka na kumfuata mume wake, akamuomba msamaha pale na kumwambia kwamba mume wangu, najua nimekukosea sana na ninajua mimi ndiye mtu ambaye kila wakati nakunyima furaha, na kuomba unisamehe mume wangu, nimeyatambua makosa yangu na ahidi kubadilika tena babangu, maana nakupenda kweli kweli yani. Kwa sasa nitafanya kile unachokitaka, kwani ukitaka hata nilale nje nitalala kwa ajili yako. Ukitaka nifanye chochote kile unachotaka nitafanya baba yangu, nakupenda kweli kweli yani, naomba unisamehe kwa kila kitu nilichokifanya. Basi mchizi ikabidi kumnyanyua pale mtoto wa kike na kumwambia kwamba usijali mke wangu, nimekusamehe na nakupenda kweli kweli yani. Basi baada ya siku kadhaa kupita, anko wao akawa amewatembelea hapa nyumbani. Basi akafurahi kweli kweli kuwakuta hao wawili wako kwenye maisha fulani hivi ya furaha, amani pamoja na upendo. Ikabidi kuuliza, vipi bidada kashabadilika? Mchizi akamwambia kwamba anko kwa sasa hivi amebadilika na naona kabisa anaanza kuja kuja kidogo kama wanawake wa town hivi, yani mimi mwenyewe nafurahia kweli kweli anko. Basi mzee akafurahi kweli kweli kuwaona watoto wake wana furaha pamoja na upendo, akawatakia baraka pale. After hapo mzee akawa amejisepea zake. Huku chumbani tunaona bidada akiwa anakusanya kila kilicho chake ili ajisepee zake tu. Asa Uju ikabidi kumfuata na kumuuliza, vipi rafiki yangu, mbona unaondoka? Bidada akamwambia kwamba nimeamua niondoke hapa nyumbani kwako nikaishi na rafiki yangu tu kwa upande wa pili. Hapana, usifanye hivyo rafiki yangu, bado nakuhitaji kweli kweli yani. Tambua wewe ndo msaada wangu na ndo nguzo yangu. Nikuombe kitu kimoja sasa, nahitaji unifundishe kitu kimoja tu kama utajali.
Rafiki ikabidi kumuuliza kitu gani? Na mimi natamani nijue Kiingereza kama wanawake mjini wanavyojua. Dada akamwambia Kiingereza tu? Akasema yes, nahitaji kujua Kiingereza. Basi bidada akamwambia usijali, nitakufundisha na utajua vizuri kabisa kuzungumza King'eng'e. Basi siku iliyofuata kweli bidada akaanza kumfundisha mtoto wa kike ili ajue namna ya kuzungumza Kiingereza. Kadri siku zinavyozidi kwenda na masomo yanavyozidi kuongezeka, bidada polepole akaanza kujua Kiingereza. Na sasa amebadilika kabisa yani. Leo amempokea mchizi, ametupia kigauni fulani hivi cha mitego mitego, yani ukimtazama huwezi ukajua kabisa huyu mtoto wa kike ametokea shamba bana. Basi elimu haikuishia hapo bana, wakamletea mpaka watu, wakamfundisha namna ya kula tambi pale, namna ya kutumia uma pamoja na vitu vingine kadhalika na kadhalika. Basi bidada pole pole akajikuta anakuwa fundi kinoma noma yani. Kila kitu cha town akajikuta anajua zaidi na zaidi kukitumia. Leo mida fulani hivi ya night night tunaona wametoka zao dina, wanaenjoy kweli kweli yani. Wakawa wanagonga pale fudi. Mtoto wa kike ndo anajua kutumia uma pale tena, yani anakula kiaina fulani, yani kibebi baby fulani hivi yani ukimuona lazima ukubali. Cheki ile wigi kwanza rutupia. Hiyo gauni ndo usiseme. Yani mtoto kawaka kinoma noma yani. Mchizi anaenjoy kweli kweli, maana piskali yake kwa sasa ndo inaonekana bana. Achana na yale magauni, achana na ile minguo yake ya ovyo ovyo ilikuwa ikificha uzuri wake. Kwa sasa anatupia nguo fulani ambazo zinauweka wazi kabisa uzuri wake. Yani hata yeye mwamba anatembea huku akivimba, maana ana piskali kinoma noma yani. Lakini bado mjomba hakuishia hapo, akamfundisha mtoto wa kike namna ya kuendesha ndinga. Bidada ndo huyo hapa ana drive ndinga bana, yani anaelewa kabisa. Hii ni kona analala nayo, hii ni bumps anashika breki, anapanda polepole. Hiki ni kibao fulani kimemwambia punguza mwendo, anapunguza. Yani bidada kwa sasa anaenjoy kweli kweli maisha yake. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, mchizi kabidi kuandaa party hapa, akaalika ndugu, jamaa, marafiki, wakaenjoy kweli kweli yani. Na lengo na dhumuni la kuandaa hii party, mchizi leo ameamua kumvisha pete bidada kabisa. Yani anamaanisha ameamua kumvisha pete ya uchumba bana. Bidada alifurahia kweli kweli juu ya hili swala na akamwambia mchizi anampenda kinoma noma yani. Mwamba akamwambia kwamba mimi ndo nakupenda zaidi na zaidi, maana kwa sasa unawaka, unanivutia na ninazidi kukupenda siku hadi siku, na kila nikikutazama nahisi kama nimeokota dodo hivi chini ya mwembe. E bana, mchizi anamwaga masifa kama yote kwa mpenzi wake bana. Na hapa ndio inakuwa mwisho wa mzigo wetu siku ya leo. Ukitaka kuendelea kupata mitiririko ya kazi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Zaidi na zaidi, bofya la makengele ili uwe wa kwanza kupata kazi kali zote ambazo tunaziachia kila siku. E bana, niliyekuletea simulizi siku ya leo, langu jina ni Lamfel.